Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume, ulitoka hapa, ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Hapana, usipigane.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea.
mi, nani,
Hebu ongea na mimi
Mzee,
wewe
hapa, ongea na mimi hapa.
mzee, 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 ni nini inaendelea? Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu ni huyu mjui huyu?
wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulikuwa kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine.
Au mjui huyu?
Hebu muulize kama anijui.
Hata kama namjua, hata kama namjua wewe unaingilia hii ndoa yetu kama nani?
Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusonge mbali, tusonge.
Kama nani? Ume
Nimemuita.
Bibi yake salimita je.
Yule mama alimuita.
Jikaze, jikaze tafadhali, jikaze Jane. Tafadhali pole, jikaze. Jikaze tu mambo itakuwa sawa.
So, imagine unashtuka mtu mwenye umempatia kila kitu, unashtuka hata jina yake mwenyewe hujui.
Eh?
Sasa huyo mtu hata sijui naenda kumtafutia wapi. Niko na hasira, sijui naweza mfanyia nini. Ni wewe utajua kitu utafanya.
Wacha tumpigie simu. Sawa, wacha nimtafute. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa niko kwa Jane. Amenitafuta akaniambia nifike hapa tuweze kuongea na yeye kwa ile kitu ilitokea pale, ili happen pale airport. Haikuwa ni picha mzuri kabisa, na hata mi nimefika hapa nikaona huruma kabisa guys. Life ya msichana anakaa, by the way, venye alikuwa ananielezea ni life ngumu sana, ngumu sana yenye binadamu wa kawaida hauwezi furahia kukaa mazingira kama hii ya na ameniambia nifike hapa tuweze kuongea naye kidogo ili aone venye anaweza saidiwa kwa sababu ni vitu mingi sana zimemwandama. Sio nini, sio nani. Jane, uko aje?
Niko salama.
Ako wapi? Anaitwa nani yule mtoto tulikuwa na yeye mkubwa ule Amali ama ni?
Malia ametoka kidogo.
Ameenda kucheza. Naona huyu ndio ako hapa.
Jaden ndio wako.
Jaden uko aje? Jaden, uko aje? Uko poa? Yeah, Jane, umeniambia nikuje hapa uweze kuzungumza na mimi kidogo, tuone venye tunaweza saidiana. Unaweza nielezea kidogo? Naomba ujikaze.
Nimeona niwaite tena juu ile siku vile niliwaita, hata nyinyi mliona tu, hakuna msaada nilipata, hakuna hata namba ya huyu James, sijui kama ni James ama ni John, juu yule mwanamke mwenye alikuwa na imagine, mi huyu mwanaume sikuwa najua kama ako na bibi. Hiyo time yote tumekaa na yeye sikujua kama ako na bibi jo, so bado niko kwa hiyo shock. Yani I was shocked juu huyu ni mtu mwenye hata kama ni shamba yetu aliandika kwa jina yake, na nilimtrust, nikampenda, nikamtrust, nikampatia hizo vitu. Kumbe huyu mwanaume ako na bibi mwingine. Sasa hata jina yake halisi sijui juu
Jina ni kama alikudanganya, alikwambia anaitwa nani?
aliniambia anaitwa James na siku ile yule mama alimuita.
Bibi yake salimita je? Jikaze, jikaze tafadhali, jikaze Jane. Tafadhali pole, jikaze. Jikaze tu mambo itakuwa sawa.
So imagine unashtuka mtu mwenye umempatia kila kitu, unashtuka hata jina yake mwenyewe hujui. Sasa huyo mtu hata sijui naenda kumtafutia wapi. Bado niko shocked. Hata nilishindwa niseme nini huko airport juu anakana hadi watoto wake.
Jina alikudanganya anaitwa James, bibi yake tulisikia akimuita John. Huyo mzee.
I'm still shocked. Hata sijui nifanye nini kutoka hapa, sijui nifanye nini, ndio maana nimewaita. Hata nyinyi mni advice, mnipatie advice nijue ni nini nifanye next.
Ulijaribu ku communicate na yeye after tumetoka airport?
Hiyo namba yake haingii. Nilidhani at first nilidhani vile alienda huko akachange namba ya huko, ndio maana simu yangu haikuwa inaingia. Na sasa vile amerudi, nimejaribu tena kupiga hiyo namba. Sijui kama ile siku aliwaambia penye atapatikana, juu alisema mkimtaka mwende mtafute.
Ya, nakumbuka alituambia tukimtaka tumtafute. Ndio.
Sasa sijui anakaa wapi. Sijui anakaa wapi. Kitu inaniuma ni kumbe huyu mwanaume alikuwa na bibi. Na mbona alikuja kunitumia?
Wewe ulikuwa unakaa kujua huyo kabla John hajatoka hapo ulikuwa unaishi hapo?
Ah ah, sikuwa naishi hapa. John nilikutana na yeye. Okay, vile mnamuona miaka yetu ni mkubwa kiasi kunishinda. Lakini nilimuuliza akaniambia bibi alikufa. Sikuwahi jua kama ni bibi mwenye alikufa na bado alifufuka ama ni nini. Sikuwa naishi hapa. Mi nilikuwa na maisha yangu mazuri tu. Akakuja akavuruga maisha yangu. Mi hata sikuwa na mtoto kabla nikutane na huyu mwanaume. Ni shetani gani ya ilimleta kwangu?
So kabla hajatoka kuini kurudi kwenda Qatar, au kunaishi hapa?
Sikuwa naishi hapa, nilikuwa tu na nyumba yangu mzuri nimepanga. Nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa nafanya. Akanidanganya nikamchukulia loan. Sasa unajua siwezi afford nyumba decent, juu pesa yenye napata nalipa nayo loan. Na hiyo shamba yetu pia
Sasa hiyo loan ndio imekurudisha chini hadi ukarudi hapa.
Na sasa na watoto pia, huyu mdogo hata hajaanza kuenda shule. Hata huyu akienda shule leo anakaa kwa nyumba wiki 2 juu sina hata pesa ya kuwalipia.
Kwa hiyo hapo unakaa na watoto wako wawili tu hapo.
Sina mbele wala nyuma. Nimeteseka, stress pia imenipiga.
Wakati tumekuwa tunaongea na wewe kwa simu ulikuwa unaishi hapa? Wakati ulikuwa unanipigia.
Hiyo time nikitaka mnisaidie, juu sasa hata maisha imefika na mimi kwa kona, sijui nielekee wapi. Hii ndio wanasema umepigwa box, sijui nielekee wapi. Ndio maana niliona niwapigie hata nyinyi mnisaidie.
Unajua sasa John yeye alisema huyo mwanamke alikuwa naye alitoka naye Qatar na ni kama alikuwa tu amekuruka kweupe tu, alikuruka tu hapo airport hadharani.
Yule mwanamke nikimwangalia juu ni kama ako tu rika ya sijui ni John ama James huyo mkora.
So kwa hivyo ni kama alikuwa anakuchezea tu ili afaidike na wewe.
Huyu mwanaume alikuwa ananichezea juu sijui, ona mtu anakudanganya jina yake, nimeishi na hii hiyo miaka yote na amenidanganya hata jina yake. Kwa hivyo huyu mwanamke ni kama amekuwa tu hapa all along.
Documents zake huko unaguza documents zake ukajua jina lake labda.
Unajua huyu ni mtu alikuwa very careful. Na ukipenda mtu kuna vitu zingine hata uangalii.
Oh. So vitu zingine alikuwa anakuhide. Vitu kama documents alikuwa anakuhide.
Na mimi Nilimtrust tu yenye sikufikiria anaweza nidanganya in that manner.
Okay, yeah.
Sijui nifanye nini Binai, sijui nifanye nini. Sijui.
Guys, this is so painful. Nimefuata mpaka kwa mahali Jane anaishi. Unajua tumekuwa tukiongea na yeye, tumekuwa tukiongea na huyu dem hata kabla huyu bwana yake hajarudi. Tumekuwa tukiongea na yeye akiwa huyu bwana yake akiwa Qatar. Kuna time alikuwa ananipigia simu, anaweza ni hustle hata so, anaweza ni hustle to so, nikamrushia. Unaona? Nikiwa tunangoja bwana yake arudi ili tuone kama tunaweza tengeneza maneno, lakini bwana yake alikuja akamdisappoint, akafika na mtu pale airport, alikuwa bwana yake, alikuwa bibi yake, akaruka huyu mwanamke. After amefanya naye vitu mingi, anasema amechukua sijui nini kwa majina yake, alikuwa anasema amechukua loans, amemwachia gharama zote. Huyu msichana amebebwa kila wakati, anabebwa kila wakati mpaka alichoka akajipata ako hapa, ambayo sio maisha mazuri sana. Ingekuwa huyu jamaa kuwa tayari kukaa na huyu msichana, angemwambia, angemdanganya hivyo venye alimdanganya kiasi mpaka akamwachia mizigo zingine. So anarudi mpaka alikuwa hata ni kama anakataa watoto wake sio wake.
Alikuwa anakataa. Okay, huyu nilijipata niko na mimba akishaenda. Lakini yule mkubwa, mtoto mkubwa Malia, hata nyinyi mnaweza nibea witness. Alijua mtoto ni kwa nini alimkataa tena baadaye? Kwa nini alimkataa?
Sijui.
Uzuri jamaa mwenyewe alisema tukiwa tunamtaka tunaweza mtafuta. Mimi nilikuwa naona kwa sababu hiyo siku hatukupata nafasi ya kuongea naye vizuri, tukajua saidi yake anasema namna gani, na tukaona labda ni mtu anaweza kuwa ako tayari kukusaidia. Hata ingekuwa vizuri sana. Sijui kama tungemtafuta akuja hii ni
Huyu mwanaume anirudishie shamba yangu. Anirudishie shamba yangu na achukue responsibility ya watoto. Mimi alinipata kama sina mtoto hata mmoja. Sitaki kujua kama yeye ni James ama John ama kuna bibi ama kuna mabibi wangapi. Shamba yangu nataka na watoto pia akuje achukue responsibility. Mkimtafuta penye mnaenda kumtafuta kwa kona yote, anywhere mnaenda kumtafuta, mwambie tu vitu mbili, shamba yangu na watoto achukue responsibility. Akitaka na afanye DNA, ndio maana kuna kuanga na DNA. Juu mimi huyu mwanaume nikimpata kitu yenye naweza mfanyia hata Mungu sijui.
Pole Jane, jikaze tu, mambo itakuwa sawa sawa.
Nyinyi endeni mtafute huyo mwanaume.
Director, sijui kama umeonyeshana nyumba hapa ndani. Naomba tuingie tu tuangalie, ndio angalau watu wanaweza.
Yeye na huyo bibi yake wanasikia vizuri na pesa zangu. Ni pesa zangu za shamba na loan yenye alichukua.
So leo tunatumia hii.
Uliona vile alikuja amevaa suti ya bei. Bibi yake naye amejivaa nguo ya bei. Na ni pesa zangu tu wanasikia nazo vizuri.
Sasa watu wa loan uliongea nao wanakuambia namna gani?
Mimi siku hizi nimekimbia hao watu wa loan hadi nikachoka. Hapa hawajajua tu nakaa hapa.
Bado hawajui kama unakaa hapa.
Hawajui kama bado nakaa hapa juu hapa hata ni marafiki zangu walinileta hapa kama siku hata na mahali pa kukaa. Ndio wakanileta hapa nikae hapa.
Hawa watu wa loan walikubeba mara ngapi?
Haki Binai hii nimebebwa bebwa hii dunia. Nimebebwa bebwa. Hadi ni kama nasahau ni mara ngapi. Hii dunia nimeteseka, hakuna mwenye ameteseka vile nateseka.
Pole, jikaze tu. Tufanye hivi, mimi nataka tutafutane na
Hebu tafutane huyu mkora, mtafute huyo mkora. Na sijui mtafute mnilete huyu mkora, sijui nitamfanyia nini huyo mwanaume.
Usikuwe na hasira, punguza hasira, acha tumtafute tuone, labda anaweza kuwa ni mtu alienda akafikiria.
Akafikiria nini?
Akaona atarekebisha.
Si uliona vile aliniongelesha? Mimi simtaki sasa.
Anaweza kuwa amefikiria labda atarekebisha.
Nataka tu shamba yangu na kuja chukue responsibility ya watoto. Mimi pia nimeshindwa. Hadi nakaa nimezeeka kushinda miaka yangu. Juu ya stress aliniacha nazo.
Unajua mimi nikiongea, director, mimi nikiongea na huyu dem sikuwa najua anaishi hapa na sikuwa najua kama anakaa hii maisha by the way. Hii ni uchungu sana kuona mtu anachukua loan kwa pesa, kwa nini, kwa jina yako. Amechukua nini shamba zako. Msichana aliachiwa shamba na wazazi wake. Lakini anasema pia alichukua ni huyo baba, huyo mzee alichukua, aliandika kwa majina yake. Yaani alimnyanyasa tu ile hadharani tu kabisa kabisa. Sasa nani Jane? Wacha nimtafute. Utanipea namba yake. Nataka nimpigie.
Sasa hiyo namba ingi.
Haingii? Ulipiga ni mteja?
Hiyo namba yake haingii. Hiyo namba yenye nilipiga labda tu niwapatie, lakini sio namba yenye inaingia.
Na tutampata aje sasa?
Wacha tu niwapatie hiyo namba yake ya kitambo, labda aliniblock.
Ukipiga iko off ama ni inasema aje ukipiga?
Inakatika tu.
Inakatika ni kama alikublock huyo.
Ni kama,
Nisaidie namba yake hiyo tupige.
Ni
Usisome na sauti, nataka uniwekee tu hapa. Kidogo. Niwekee tu hiyo namba hapo. So guys, acha tuone venye tunaweza saidiana na Jane, tuone kama anaweza pia rudisha furaha yake, kwa sababu ni mtu ameishi maisha magumu sana. Hii maisha kuishi huko nje.
Binai ujue, mimi huyu mwanaume simtaki tena. Nataka vitu mbili kwake. Nataka mashamba, ilikuwa plots mbili. Nataka mashamba zangu. Nataka.
Ilikuwa plot mbili.
Na akuje achukue responsibility ya watoto, hao watoto waende shule kama watoto wengine. Sitaki maneno mengine na yeye. Kitu alinifanyia kwa airport hata kama ni mapenzi imeisha.
Na yeye juu kwa sababu ako na mtu.
Kuna mtu na mimi sitaki kukaa kwa polygamy. Ni vitu zangu anirudishie, akuje alipe hizo pesa nimelipa loan, nimechotwa chotwa hii Kenya hii. Akuje azirudishe.
Loan umelipa lakini hujamaliza, si ndio? Uliniambia ulisema
Sijamaliza kulipa hii loan na nimeteseka sana na hii loan. Imagine nimelipa nikifulia watu, nalipa kidogo kidogo, nikijaribu kuanza maisha yangu, wanakuja wanachota vitu wanaenda hadi nikachoka. Anything, kila kitu unaona kwa hii nyumba ni marafiki wamenisaidia. Hakuna kitu nimenunua na pesa, juu hata sina hiyo pesa ya kununua vitu hapa. Ile hasira niko nayo na huyo mtu akikuja hapa naweza muua hadi.
So nikuulize nani Jane, hiyo plot zako zenye nasema plot mbili ziko wapi? Ziko ushago ama?
Ni ya ushago, ni wazazi wangu waliniachia. Juu mimi ni mtoto wa kipekee kwetu.
So wakakufa wewe ndio ukabaki nayo.
Eh.
Majina yao ni ya hiyo title deed kabla hajabadilisha ilikuwa kwa majina yako?
Eh. Ilikuwa kwa majina ndio akani convince niweke kwa jina yake ndio hao watu wa loan hata wakitaka collateral wasichukue hiyo mashamba.
So alitumia hizo title deed kuchukua loan.
Eh.
So guys, acha tupigie. Alikuwa anasema anaitwa nani?
Sijui ni James, sijui ni John, huyu ni mkora mwizi huyo.
Acha tumpigie simu. Director nataka tutafute huyu mtu. So utakata, nataka tumtafute tumpigie simu tuone kama tunaweza mpata. Sijui kama tumlete hapa aone mahali unakaa.
Huyo mwanaume akikuja hapa sijui naweza mfanyia nini.
Hapana, usiweke hasira.
Sijui naweza niko na hasira, sijui naweza mfanyia nini.
Acha tumpigie simu.
Utajua kitu utafanya.
Sawa, acha nimtafute. Nataka tafute mtu. Eh, bro bana, hii ni painful bana. Maisha huyu msichana anakaa, ukiona mtu analia hivyo unajua ni ngumu, ngumu sana.